Hiyo hiyo. Daniel Kariuki, KTN News.
Na huku Raila Odinga alipokuwa kwenye kampeni zake katika kaunti ya Nyeri, naibu wa rais William Ruto ambaye ni mwaniaji urais kwa tiketi ya chama cha UDA pia alikuwa maeneo tofauti ya kaunti hiyo. Ruto na kikosi chake walizuru maeneo bunge ya Kieni na Tetu kabla ya kufika eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a. Mwanahabari wetu Clement Masombo anaarifu.
Mathenge yanatosha hatoshi.
Taifa linapoingia mkondo wa lala salama wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Agosti 9, inaonekana kura za eneo la Mlima Kenya zinazidi kuwavutia wagombeaji wa urais wa mirengo tofauti nchini.
Harambee!
Wakati kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga alipokuwa ziarani Nyeri, mpinzani wake mkuu wa chama cha UDA ambaye pia ni naibu wa rais William Ruto pia alizuru kaunti hiyo na kufanya mikutano katika maeneo bunge ya Kieni na Tetu.
Hapa Nyeri, mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, nimekuja hapa mara nyingi kuanzisha mambo ya barabara. Tumejenga barabara kilomita karibu 500 hapa Nyeri, ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima watu 120,000, ni kweli ama si kweli?
Ruto na kikosi chake walianza kampeni zao katika kaunti ya Kirinyaga walipozuru maeneo bunge ya Mwea na Kirinyaga ya Kati kabla ya kufunga safari hadi kaunti ya Nyeri na hatimaye wakamalizia kampeni zao eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a.
Si nilisoma hapa Kianyaga miaka 6, form 1 to 6, nikakuwa DO hapa miaka 3. Mimi ni mtu ya hapa, si mtu ya hapa.
Wakizungumza kuhusu mdahalo wa urais uliofanyika siku ya Jumanne, viongozi hao pia walimkashifu kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kwa kutohudhuria mdahalo huo. Viongozi hao wamesema hiyo ni ishara tosha ya kuwa watashinda wapinzani wao kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Si mumesikia tena amekataa mambo ya uchaguzi? Si ameanza kusema oh, ako na shida na IEBC, sijui ako na shida na register, sijui ako na shida na nini. Ndio huyo ametoroka debate. Hata uchaguzi sijui kama atakuja.
Nataka niwaeleze ile mchezo walijaribu jana ya kuzima stima. Those are tactics of cowards. Tactics ya watu hawana maneno ya kuambia raia. Na tuwaambie tarehe 9 mwezi wa 8, hata wakizima stima tutachagua hata na taa. Wakizima taa tutachagua William Ruto hata kwa giza. Lazima aingie wapi? State House, ndio lazima aingie wapi?
Lakini pia kama ilivyo desturi, naibu wa rais William Ruto aliahidi kupunguza gharama ya juu ya maisha, huku akiwataka wakazi wa eneo la Mlima Kenya kujitokeza kwa wingi na kuchagua viongozi wa chama chake cha UDA. Clement Masombo, KTN News.